Habari ya asubuhi. Kwa wale ambao ni wageni, ninaitwa Mchungaji Andrew Mboje Ole Lemomo, mchungaji mstaafu, na ninyi pamoja nami tunamshukuru Mungu kwa jinsi anavyotulinda, kutusaidia. Ni kitambo sikuwepo maeneo haya tangu nilipotoka wakati wa Pasaka na nikabaki kule kwa miezi hiyo yote, lakini pia namshukuru Mungu kwamba nimepata nafasi nyingi za kumhubiri Kristo, na jana ndio nikarejea hapa. Kwa hiyo niseme asanteni sana kwa wale ambao mnaomba kwa ajili ya wengine. Asante sana viongozi wa ibada, asanteni sana waimbaji wote, bila kuwasahau mafundi mitambo. Tunawashukuruni sana kwa maeneo ambayo mmetupitisha. Naomba kuleta ombi kwenu ambalo mara kadhaa nimekuwa nikifanya mahali mbalimbali. Niwaombe mnakuwa wasikilizaji wazuri, wasikilizaji wanaochukua maneno hata kama sio yote, lakini wanaosikiliza na kubeba ujumbe. Unapobeba ujumbe, kwanza unakufaa wewe kama wewe, lakini ikitokea umshirikishe mtu mwingine ambaye hayupo hapa, utakuwa na uwezo mkubwa, kwa sababu ulisikiliza vizuri na ukabeba ujumbe. Wiki hili ni wiki la Pentekoste. Maeneo mengi duniani wanasemea habari za Roho Mtakatifu. Hata hapa kwetu tutasemea hilo, na pengine hata wiki zilizopita, pengine watumishi wa Mungu waliotangulia hapa walizungumzia habari za Roho Mtakatifu. Wamasai tunaamini kwamba nyama ina ladha zaidi ya mara tano. Ladha ya utamu wa nyama ni zaidi ya mara tano. Kwa hiyo unaweza ukala nyama ukaifurahia kwa mtindo huu wa ladha tofauti tofauti tofauti, lakini shabaha ni ile vitamin ndani ya mwili. Sasa yale mliyofundishwa ndani ya Pentekoste, naomba na mimi nijichanganye humo kwenye mafundisho yao kwa jinsi atakavyotuwezesha Mungu. Tunachokiendea sasa ni kazi endelevu ya Roho Mtakatifu kwa kanisa. Kazi endelevu ya Roho Mtakatifu ndani ya Wakristo. Tunapotaja Wakristo, tuna maana wale tu waliompa Mungu maisha yao, ni wale walioliamini jina la Yesu Kristo, kwa kumaanisha hao ndio wanaoelewa zaidi neno Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kazi za Roho Mtakatifu ndizo tunazoziendea sasa. Katika kitabu cha Matendo ile sura ya kwanza na mstari wa 4 peke yake tunasoma kwamba hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Tunaposoma ule mstari wa 8 kwenye sura hiyo hiyo ya kwanza, tunasoma kwamba lakini mtapokea nguvu Kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Bwana wetu Yesu Kristo kabla hajapaa kwenda kwa Baba, alikutana na wanafunzi wake, alikutana na mitume. Pamoja na mambo mengine, anawaambia marufuku kwenda nyumba kwa nyumba, marufuku kuhubiri Injili. Aliwaagiza, hilo ni agizo ambalo halikuhitaji maoni, aliwazuia wasiende huko na huko mpaka pale watakapovikwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndivyo Yesu amewaambia. Sasa tuulize swali kidogo, kwa nini huyu Yesu aliwazuia mitume wasipeleke habari njema? Aliwazuia kwa sababu wasingeweza kufanya kile anachotaka Mungu, wasingeweza kukutana na majaribu mazito, halafu wakatoboa, halafu wakashinda. Kwa lugha nyingine, mitume walikuwa tupu, walikuwa empty katika mioyo yao, na kwa sababu hiyo aliwaambia hapana, mpaka pale mtakapovikwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini wakapata kitu kinachoitwa kunena kwa lugha, wakanena. Nilipokuwa nafuatilia nikaona makabila zaidi ya 10. Kilichonishangaza, mstari fulani ukasema walikuwa wengi kiasi kwamba lugha zote za duniani zilikuwepo hapo. Sasa hiyo sikuifuatilia zaidi. Ndugu zangu wapendwa, tunapoendelea sasa na somo hili, kazi endelevu za Roho Mtakatifu kwa waumini, tupitie kazi nne hivi na baadaye tuelekee mwisho. Kazi ya kwanza, na Mungu anisaidie mimi na Mungu akusaidie wewe. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, kama vile ambavyo Biblia inasema Mungu ni utatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapomtaja Roho Mtakatifu tunamtaja Mungu. Kazi mojawapo ni kugawa karama kwa wacha Mungu, kugawa vipawa na karama. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu duniani popote pale walipo wacha Mungu wa kweli ni kugawa karama. Biblia inasema katika Wakorintho ya kwanza sura ya 12 na mstari wa 4 hadi wa 11, Biblia inasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafasiri za lugha. Lakini kazi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Naomba, niliwahi kusema usiumize kichwa kuwa kama fulani.
Ile karama. Na kama hulijui hilo, unafanya kazi gizani, hujui kushoto wala kulia, maana Roho wa Mungu kazi yake mojawapo
Ni kugawa karama. Mimi hapa nilipo, mimi ni mwinjilisti. Hata kama niliwahi kusema jamani, mimi ni mwinjilisti,
na mwinjilisti ana namna yake ni tofauti kabisa na mchungaji. Miaka ya nyuma niliwahi kuandika barua kumwomba Baba Askofu Dr. Kanoni Nkola anipe uhuru niachane na pastoreti, mimi nipite pite mbugani kuwatangazia habari za Yesu. Hii ni karama yangu, hiki ni kipawa changu, na unapokijua cha kwako
utakiboresha.
Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kuwasaidia manabii. Vizazi vyote vilivyopita, Agano la Kale na Agano Jipya, huyu Roho Mtakatifu ndiye
anayewasaidia manabii
kutabiri. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wana uwezo wa kuzitambua nyakati zote tatu wakiwezeshwa na Roho
Mtakatifu.
Wakati uliopita, wakati uliopo na ujao. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu iliwasaidia manabii kutabiri. Wanatheolojia wanasema kutabiriwa kwa Yesu Kristo, Nabii Isaya alitabiri
kabla ya miaka 600 na sehemu, wengine wanasema 700 na sehemu,
lakini kila kitu kina mtiririko, kwa sababu yule anayewezesha ni Roho
Mtakatifu.
Kitabu cha Petro ya pili, Petro ya pili sura ya kwanza, Petro ya pili, waraka wa pili wa Petro, tutasoma mstari wa 21. Petro ya pili sura ya kwanza mstari wa 21 unasema kwamba maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo manabii hawakutabiri kiuzoefu, hapana, walijazwa hekima ya Mungu. Hawakutabiri kitu cha kipindi, hapana, waliwezeshwa na Roho Mtakatifu
kutabiri.
Kazi endelevu za Roho Mtakatifu katika kanisa la Mungu duniani
ni pamoja na kuwajalia watu watabiri kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Kazi nyingine endelevu ya Roho Mtakatifu ni kuwatia nguvu watu wa Mungu, kuwatia nguvu, kuwawezesha. Hatuwezi kuendelea vyema katika kazi ya Mungu, hatuwezi kumsubiri Yesu Kristo kiuzoefu, hapana. Tunaongozwa, tunawezeshwa na nguvu za Roho Mtakatifu.